Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobeto na mama yake mzazi. Hamisa Mobeto na mama yake mzazi. Hamisa Mobeto ameweza kushare moja ya video kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, video ambayo ameshindwa kuzuia hisia zake mbele ya maneno ya mama yake. Mama yake alimuishi kwa kumpigia simu Hamisa Mobeto kama alivyofanya mpenzi wake Kevin Sowax, alipiga tu simu na kumuishi. Lakini mama yake pia amefanya hivyo, amemwambia maneno mazito sana. Hamisa Mobeto kashindwa kujizuia, akaamua kulia. Hamisa Mobeto amelia kinomanoma kwenye video hii ambayo ameshindwa kujizuia kwa maneno ambayo mama yake mzazi ameweza kumwambia kwenye kumbukumbu yake ya kuzaliwa, jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na video hii ya Hamisa mwana Mobeto. Hebu tumsikilize mama yake na Hamisa Mobeto na Hamisa alichokifanya baada ya maneno haya ya mama yake mzazi.
Nikwambia mwanangu, kuna mtu ana shida hivi na hivi, siku zote umekuwa uhuru, sio mtu wa kukataa, na ndio maana Mwenyezi Mungu anakupa kwa sababu unatoa.
Nafikiri umeweza kumsikiliza mama Mzachema, mama yake na Hamisa mwana Mobeto, akimuishi mwanaye kipenzi, akimuishi mtoto wake Hamisa mwana Mobeto kwenye kumbukumbu yake hii ya kuzaliwa kwa kuweza kumpigia simu. Mtoto huyu bana ambaye ni Hamisa mwana Mobeto ameshindwa kuzuia hisia zake. Nadhani ukitazama video hiyo angalau ni fupi, lakini ukitazama kwa makini utamwona kabisa anadondosha machozi, jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao, hisia ya mama kwenda kwa mtoto, maneno ya mama kwenda kwa mtoto. Mama yake amemtakia baraka nyingi sana mtoto wake, amekuwa mtiifu, amekuwa ni mwaminifu, ndio maana Mwenyezi Mungu ameendelea kumbariki na kumbariki. Kama huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba huyu naye anamuiga mama yake na Wema. Unaambiwa alichokifanya mama yake na Hamisa ni kama alichokifanya mama yake na Wema Sepetu. Wamama wa siku hizi wamekuwa hivyo. Kwa hiyo tegemee maneno kutoka kwa mama yako. Endapo utamwalika kwenye shughuli yako, basi tegemea maneno kama yaliyotokea kwa Wema Sepetu au Hamisa mwana Mobeto. Haya ni maoni ya wadau ambayo wameendelea kuandika baada tu ya kuitazama video hii. Ni huyu hapa akaja akasema kwamba mbona shoga yangu analia kizungu kama anafukuza inzi fulani hivi. Nyie Hamisa jamani huyu shoga mbona unalia kizungu? Lakini mna wivu sana na Hamisa jamani, mna wivu sana na Hamisa Mobeto. Sijui ni kwa nini, lakini sipendi mtupigie kelele, mwacheni Hamisa enjoy na maisha yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama yake mwenyewe inaonekana ni kama yeye, mama yake mwenyewe inaonekana ni kama yeye. Baadhi alienda Mombasa kumbe juu, mbona namuona hapo Tisha dada yake hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema, akaweka emoji za makopa kopa akasema my love, akaweka emoji za walozi, my dear sister, enjoy your birthday, God will connect to be to connect to bless you mole I love you. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama yake na mazee sio type nzuri jamani. Lakini umeona hiyo jamani, Hamisa Mobeto analia nini sasa hapo? Maneno ya uchungu kama aliyoambiwa Wema Sepetu. Maneno ya uchungu kama alivyoambiwa Wema Sepetu. Sijui ni kwa nini wamama wamekuwa hivi. Mama yake Wema Sepetu alifunguka mambo mazito, na yeye nakumbuka ilikuwa ni kwenye kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanaye. Mwanaye mpaka akajuta, akasema hatafanya tena birthday, hataweza kusherehekea tena birthday kwa mwaka mwingine kwa sababu tu ya maneno ambayo aliambiwa na mama yake mzazi. Na hapa tunamuona Hamisa na yeye pia anamwaga machozi kwa maneno kutoka kwa mama yake mzazi. Sijui ni machozi ya furaha au ni machozi ya huzuni, Mimi na wewe hatufahamu, anayefahamu zaidi ni Hamisa mwana wa Mobeto. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.